Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Mwanamke, hebu tafakari hili. Huna bikra, huna akili wala maono ya maisha, huna heshima, umezalishwa ukiwa nyumbani kwenu, umechezewa na kila mwanaume mradi tu akuhonge. Kitu pekee unachojivunia nacho ni urembo wako, makalio makubwa, hipsi kubwa na maziwa makubwa. Halafu bado bila aibu unakuja na vigezo 1000 za mwanaume anayetaka akupe. Utasikia, nataka mume handsome, nataka mume mwenye funguo tatu, nataka awe mweusi mrefu, alafu awe na six pack. Kama ana kitambi ahakikishe ana pesa ndefu. Kwanza, mahali yangu ni milioni 15. Sitaki mwanaume asiye na malengo na mipango ya maisha. Sikiliza nikueleze my dear. Wanaume wamebadilika sana zama hizi. Kuwa mrembo au kuwa na kalio kubwa si kivutio tena cha mwanaume linapokuja suala la kuoa. Mwanamume anapoamua kuoa anaangalia kwanza kiwango cha heshima yako na kiwango cha akili yako. Kama salio lako la heshima na akili vimefilisika, halitoshi, sahau kuhusu kuolewa au kudumu kwenye ndoa yako. Ni ama utazeekea nyumbani kwenu, wanaume wakuchezee tu na utaachika. Wanaume wanao beautiful with a brain. Akili zao za wanaume zipo kwenye akili za uzuri wao. Mwanaume usipambane kujilemba tu, pambana pia kupiga msasa akili na heshima yako. Haiwezekani umekula ujana wako hovyo huko ukichezewa, halafu leo unakuja ukiwa umeshakazwa kila sehemu, umekuwa sklepa, chuma chakavu, halafu unataka mtoto wa mwanamke mwenzako aje ule naye uzee ukiwa umeshatumika vibaya sana. Ni vile tu haina mita, maana hizo meleji zingekuwa hatari sana. Mwanamke ukishajiachia ukatumika hovyo hadi ukachakaa, uacha kuwekeza au kuwekea wanaume vigezo. Wewe subiri mwanaume yoyote atakayekuja, ili mradi tu anapumua na ana nguvu za kiume, akustiri na kukufichia aibu zako utakazokutana nazo huko ndani. Mwanamke mwenye heshima, mwenye akili, mwenye maono na mwenye bikra ndiye anatakiwa kuja na vigezo vya mwanamume anayemtaka amuoe, na mwanamume akasikiliza, sio wewe mtumba uliyechakazwa hapo kwenu. Hilo lazima ulifikirie wewe mwenyewe. Usiweke vigezo wakati tayari ushatoa mimba tatu. Wanaume wa sasa tunajali akili ya mwanamke na heshima aliyokuwa nayo. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza zaidi mambo mbalimbali katika darasa hili la Makayula mahusiano ya ndoa.